Maoni yako kuhusu hili swala nzima. Tuko nao bado wanahabari wenza ambao wamejiandaa kukueleza nini haswa kinajiri haswa kuhusu huu mjadala wa nini, huu mjadala unaoendelea hapa nchini na vilevile nchi za ughaibuni kuhusu kiongozi wetu kutangaza rasmi hatakubali maamuzi ya nini Ya koti.
Ya koti.
Ramla Abdi, naona umejiandaa, kuna barua ambayo ilitumwa.
Labda kabla barua, unajua watu wengi wanahisi kuwa sababu kuu ya rais wetu kutoa yale matamshi ni kwa sababu anaona mambo yake hayaendi vile alitarajia.
Anahofia.
Kumkumbusha tu msikilizaji, labda Jaji Lydia Achode leo hii watatoa maamuzi yao iwapo ushuru ya ujenzi wa nyumba ya bei nafuu za serikali ulizingatia katiba ifikiapo tarehe 26 mwezi huu kama nilivyowaambia hapo awali. Lakini kabla ya tarehe hiyo 26, mahakama hiyo leo itatoa uamuzi kuamua iwapo amri kutoka kwa mahakama kuu ya kusitisha utekelezaji wa ushuru huu hadi tarehe 10 mwezi huu ambapo ndo wanafaa kukalia utasalia au utatupiliwa mbali. So your decision itakuwa made today iwapo itaendelea ama itasitishwa, tutaongojea ile tarehe 26. Sawa, kumwambia tu msikilizaji, miongoni wa wale ambao walikata rufaa walikuwa mwanasheria mkuu nchini, KRA, bunge na vile vile wizara ya fedha. Wao ndo walisema na wakaomba mahakama hiyo itupilie mbali uamuzi huu wa kusitisha ile kutoa ushuru wa nyumba. Sawa. Lakini tukumbuke kuwa nani alipeleka malalamishi the first time? Okiya Omtatah ambaye ni seneta wa Busia. Yeye alisema hii yote lazima isitishwe utekelezaji wa sheria huo baada ya kuibuka kuwa haikukuwa imefuata sheria za katiba. Ilikuwa na hitilafu nyingi sana ambazo zilikuwa zinakiuka haki ya watu, kwa sababu most of it ilikuwa inasema ile discrimination.
Ndio.
Kwa nini wale watu ambao tu wanafanya kazi ndio wanatozwa ushuru, lakini baadaye ile fruits of the labor itakuwa ya everyone. Wewe Madina pale nyumbani umekaa tu sawa, unapata chance ya kupata hizi nyumba, sisi tunazidi kukatwa ushuru. Yaani kuna mambo ama vipengee ndogo ndogo ambazo wananchi hata hawaelewi. Sawa, kwa mfano tutaendelea kulipa huu ushuru mpaka lini? Kwanza hiyo ndo number one concern ya wananchi wengi, tutaendelea kuilipa hadi lini? Maanake tukiangalia kuwa kwanza in the first place hizi nyumba walisema zitauzwa between 400,000 na 3 million, ikitegemea kama ni one bedroom, two bedroom ama three bedroom. Hizi nyumba zitakuwa zinalipiwa na wale ambao wanazinunua. Fahamu Kazungu, wewe ukinunua in installment utakuwa unalipa every month, kama ni 3000, kama ni 6000 labda kwa ile one bedroom. Sawa, kutakuwa na hizo pesa ambazo serikali itakuwa inapata, lakini kuna zile pesa kinafahamu Kazungu na Ramla na Madina wanatozwa bado na kampuni yake ya Iqra, wanatozwa 1.5 1.5, giving it 3% kila mwezi, tutakuwa tunatozwa bado hii ushuru. So kutakuwa na ile hii ujenzi ishamalizika, kuna watu ambao wamenunua wanalipia, na vile vile bado sisi tunatozwa ushuru. Sasa hizi pesa hawaja explain kinaga ubaga inafanyika vipi.
Alafu kitu ambacho nimegundua jana kuhusu hapo hapo, kuna mtu na bibi yake Shona wanafanya kazi, ushaelewa, wote wanakatwa housing levy, alafu wako na nyumba zao tayari.
Naam. Plus watoto wao.
So wakawa wanauliza sasa, katika hii kukatwa pia bibi yangu atapewa nyumba na mimi pia nitapewa nyumba. Unaona, kama hatutaki tuko na nyumba yetu tutafanya nini? Unajua, yeye ndio maswali alikuwa anaulizwa,
Na unajua
Ya, hivyo hivyo ndio vigezo.
unaelewa?
kama mwananchi hafai kukuwa na maswali hii yote kama hakungekuwa na ile rush ya kuintroduce hii nani taxes, unaelewa?
Ndio.
Sisi kutozwa ushuru kama haingekuwa iko introduced in such a fast way ambapo wananchi walielezewa wakaelezewa vile as in mpango mzima, hakungekuwa na hii space ya kuuliza maswali kwa sababu utakuwa umeelezewa kinagaubaga kila kitu step by step, kitu ambacho kinafaa kufanyika bila shaka.
Kweli.
Alafu swali lingine linakuja hapa, kuna wale ambao tunaita investors, ndio labda tuseme dadangu Madina Ana kazi ya kujenga nyumba na kuuza.
Naam. Naam.
Kazi yake ni hiyo. Anajenga nyumba akiuza.
Wanaitwa real estate.
Very good.
Yes.
Huyu pia naye anakatwa pesa housing levy. Sasa wewe kama unaweza kujenga nyumba, mbona ukatwe za nyumba? Why? Unaelewa? Mimi nina uwezo mimi najenga nyumba nikiuza.
Na kweli. Na hivyo ni vigezo
Kwa nini munikate?
Itakuwa
ambavyo
Hii pesa yangu inaenda wapi?
nyumba itakuwa bei nyumba ya bei nafuu, sawa.
Ndio.
Lakini kuna mabwenyenye pia nchini, sawa. Sisi labda kwa mfano mwaka 2023 mpaka saa hizi maisha imetulemea. Sasa hata ukituambia tukuwe tunatoa hiyo 5000 ama 6000 every month, bado inakuwa ngumu sana kwetu. So ni protocol gani ambayo itakuwa inatumika kuhakikisha kuwa ni wale ambao hawajiwezi ndo wanapatiwa labda kipaumbele ku first priority kununua hizi nyumba, kwa sababu tunajua kunao wale mabwenyenye ambao wana pesa nyingi sana ambao wako kwa real estate. What if hao ambao wako kwa hii real estate ndo bado watarudi wanunue hizi nyumba za bei nafuu na baadaye waziuze kwa bei ile wanataka?
Haya, hapo hapo uliona
Kweli, wajua ni jambo lilifanyika, unakumbuka sijui Boma Yetu, unakuta nyumba zile zilijengwa tayari. Kuna nyumba zimejengwa, hata ukitembea hapa Pangani utaziona, lakini zile nyumba nenda ufanyie utafiti. Ni mabwenyenye wamenunua, sasa wanakombolesha kawaida, hakuna unafuu, hakuna bei nafuu hapo.
Ndio.
Sasa ni vigezo, mikakati ipi ambayo imewekwa kuhakikisha hizi nyumba zitafikia kweli wale walengwa? Na mi nadhani ndio sababu mahakama imesitisha ama imefutilia mbali au ushuru wa nyumba, kwa sababu kuna vigezo ambavyo vinakiuka katiba kikweli, na matamshi ya rais yanaonyesha hofu, yani ni kama ana hofu ajenda yake haitafanikishwa kwa sababu kuna mambo mengi fiche ambayo mahakama wamegundua, ndio maana wamefutilia mbali ule ushuru wa nyumba.
Naam, vile vile.
Hapo hapo katika tukizungumza kuhusu mambo ya stigma kwamba kuna watu walengwa wakatwi, kuna wengine hawakatwi. Juzi uliona maandamano, watu wakisema tunataka hii mradi, tunataka. Watu wengi akasema hao wenye kuandamana hawana payslip. Wangelikuwa na payslip wasingeenda barabarani.
Kweli,
Wangeumia.
Wengi wamesema hivyo.
na wengi wao hawatafaidika na hizo nyumba.
Unaona? Unaona, so ni sababu tu ya kwamba watu walitumwa wafanye maandamano, halafu ikaonekana kwamba kuna watu wanaumia kwa taka kazi.
Kabisa.
Kweli, kama ulivyosema, leo ndo maamuzi yatatolewa.
Wanafaa kukaa chini wajue kama kesi hii itatupiliwa mbali ama itaendelea.
Mbali.
Haya, vile vile jana kulikuwa na ripoti ambayo ilitoka kutoka State House vile vile, ambapo kwa sababu watu wengi waliteta, waliingililiwa sana kuhusiana na ile matamshi ya rais wetu kukashifu judiciary bila shaka. So State House pia ikatoa ripoti yake na ningependa tu kuisoma kwa Kizungu. Waswahili wetu Madina hapa na Fahamu Kazungu wataweza kuwafanyia translation wasikilizaji wetu. Wanasema, "We, however, agree with the Law Society of Kenya that executive impunity is unacceptable." Wamekubali kuwa si nzuri, yani kuvamia judiciary. However, yani inaendelea na kusema however, yes, legislative impunity by its own measure is also unacceptable.
Aidha.
As a believer in the Constitution, President Ruto recognizes the imperative to lead by example in defending our constitutional values. Haikukoma hapo, wanasema corruption, whether within the judiciary, the executive or the legislature, and indeed among the general public, must not find refuge behind the shield of judicial independence. Bado yeye anahisia kuwa kunayo corruption ambayo inaendelea, wanahujumu hiyo mahakama na mahakama bas, na anasema mahakama ina take advantage of this kwa sababu wanajua them they are independent, wako huru.
Kuna watu wanahujumu ajenda zake kwa kutumia mahakama.
Kwa hivyo yeye anasema hatakubali judiciary kuongwa kusitisha zile miradi zake. It would be, anasema president oath of the office and the betrayal of people's mandate to allow their hopes and aspiration to be obstructed by corruption and impunity. Bado anasisitiza kuwa kuna impunity na atahakikisha kuwa as much as courts ama mahakama zetu ziko independent, hatakubali mahakama kutumika kuhakikisha kuwa zile lengo zake za kusaidia wananchi wa Kenya yasiafikiwe.
Kweli.
Umeelewa? So hiyo ndo ile nani ripoti ambayo ilitoka kutoka State House hapo jana.
Ripoti. Wanadhani yani, kulingana na ripoti hiyo wanajaribu yani kujitetea ama kufafanua, kwa sababu kikweli wamegundua
Kujitetea.
Wamefanya makosa.
Wamefanya makosa, kwa sababu kama kweli mnajiamini hamkufanya makosa, mbona mnatoa ripoti ya kujieleza zaidi? Na hata katika maelezo yao matamshi yale yale ni kwa sababu hiyo ripoti imeandikwa kwa uadili, yani imeandikwa, tutasema vipi, imeficha kucha kidogo, lakini matamshi ya rais hayakuficha kabisa, alisema mambo vile yalivyo. Lakini katika hii ripoti wamerejelea yale yale maneno kwa njia inayofaa, yani maneno si makali, maneno angalau yanapapasa masikio kidogo. Lakini Rais Ruto jamani, anafaa aache kuongoza taifa kwa vitisho na azingatie katiba katika utawala wake.
Na hapo sometimes Waswahili wanakuambia amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Unaelewa? Sasa nitakupa tu mfano rahisi. Mfano rahisi.
Naam.
Kuna vitu pale mahakamani hufanyika. Sometimes hata mimi nikabelieve kwamba kweli kuna ufisadi. Na ule ufisadi umefikia mahali pa kwamba hata kama kweli yeye ana makosa, lakini pimeni maji na unga. Wacha nikupatie mfano tatu. Mfano wa kwanza, kulikuwa na kesi ya Kimwarer Dam na sijui kesi gani.
Aror na Kimwarer, yes.
Umepata? Hii kesi mkwenda ghafla.
Na pesa zikapotea 63 billion.
Hiyo. Rais pia anajua story. Anajua. Ndio maana akapima pia akaona hapa kuna kitu kimetembea lakini haizi kuongea. Kwa sababu watu wanasema oh ni jamii yake, oh hivi na hivi na hivi, hivyo ndio watu wanazungumza sana. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kuna kesi za watu wazito ambao zilikuwa za kotini zikaenda bado ni hongo limetembea. Sasa rais anaona pia napo wale watu ambao ametegemea zaidi wa kwamba hawa ndo watashikwa nipate pesa mradi uendelee, maana yake zikiregea zile 63 billion, unaona pesa zitaingia pengine hazirudi. So mahakama wana kitu kusema la kweli kabisa, ile ukweli wa mambo, ule ukweli.
Na unajua KRA pia
Mahakama kweli kabisa, ule ukweli kabisa, kuna ufisadi unatembea.
KRA unajua pia wao kuna wasiwasi kwa sababu iwapo watasimamisha kutoza hii ushuru, Kuitupilia mbali, Madina, sisi inshallah tutapata pesa nzuri kwa sababu wataturudishia pesa zetu zote zile walitukata tangu kuanza kwa kutozwa kwa hii ushuru bila shaka.
Tupilie mbali kabisa. Kwanza hizo pesa ziko na kweli mtarudishiwa ama vipi? Wacha tumsikize wakili wetu Ibrahim Lethome atupe maoni yake kuhusu haya yote ili tuwape nafasi wasikilizaji wetu nafasi ya kutoa maoni yao.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Ibrahim Lethome.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ramla Abdi.
Karibu sana kwenye kipindi. Uko hewani, tunakukaribisha katika kipindi cha Dau la Iqra ambapo tunataka kupata labda sentiments zako kuhusiana na matamshi kwanza ya rais wetu ambapo alisema kuna ufisadi katika judiciary, na vile vile chama cha mawakili nchini hapo jana walijitokeza na wakasema kuwa watafanya mgomo, peaceful demonstrations for one week, kwa sababu wameudhika sana na wameghadhabika na ile kauli ama ile rais matamshi yake.
Naam. Kwanza kabisa nawashukuru sana wasimamizi wa idhaa ya Iqra kunipa nafasi hii kuzungumzia hili swala ambalo hivi sasa ni swala ambalo kusema kweli linawakereketa wengi katika nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Na jana tulipokuwa na Madina Eid katika kipindi cha Ijue Haki Yako na Majukumu Yako tuliweza kulizungumzia hili, lakini inaonekana ni jambo, ni swala sugu, halijaenda bado, liko pale pale, na Wakenya wengi hivi sasa linawasumbua, na sio Wakenya peke yake. Kumbuka tunaishi katika zama za mitandao, hizi habari zimeenea kila mahali. Kwanza kabisa matamshi ya rais, hayo matamshi ya kusema kuwa yeye anatuhumu mahakama kuwa idara ya mahakama imehongwa kuhujumu miradi yake ya maendeleo.